Serikali haioni kwamba kuna haja ya kuongeza adhabu kwa wale watakaothibitika kwamba wamefanya kosa la ubakaji ili adhabu yao iwe kali, ili kuhakikisha kwamba makosa haya ya ubakaji yanakwisha, kwa sababu watu waogope? Kwa mfano, serikali haioni kwenye kosa la ubakaji mbakaji apewe adhabu ya kuhasiwa ili asije akarudia tena kufanya kosa kama hilo ambalo linaleta ukatili mkubwa sana kwa wanawake na watoto na linawaathiri kiasi kwamba hata kama mtu amechukuliwa hatua bado wale ambao wameathirika wanapata athari kwa muda mrefu zaidi.
Nimesema katika jibu langu kwamba sasa hivi kuna mfumo wa kutazama na kuboresha mfumo mzima wa kesi za jinai, na katika hilo litakuwa hilo jingine linalohusiana na ubakaji, na kama litatoa mapendekezo, nina hakika pia mapendekezo hayo yatafuatana na adhabu. Lakini niwaambie kweli kwamba kwa makosa haya adhabu ambazo zipo mpaka sasa ni kali na inafika mpaka miaka 30, na mmejadili katika bunge hili. Kama itabidi kuongeza adhabu hizo baada ya marekebisho na mapitio ya sheria hizi, ninashauri kwamba bunge hili likae na tushauriane na tuweze kuzungumzia swala hili. Linahitaji uamuzi wa kisheria kama tunataka kufanya adhabu kali zaidi kuliko zilizopo sasa.